Naam, moja kwa moja mpenzi mtazamaji kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Karibu mpenzi mtazamaji katika matangazo haya hapa ya asubuhi Amka na BBC. Mpenzi mtazamaji, leo Jumanne tarehe 16 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, matangazo haya hapa sisi tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii ya Mkatavi TV. Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, tumekuandalia mengi. Miongoni mwa hayo tunaambiwa viongozi wa dunia wahimiza Israeli kutolipiza kisasi kabisa. Pia huyu hapa Scholz anasema kujadili juu ya China kuisaidia Urusi. Kansela wa Ujerumani huyu. Mpenzi mtazamaji, taarifa hii utaisikiliza hapa hapa. Pia tunaambiwa Ujerumani imemwita balozi wa Irani kufuatia shambulizi la Israel. Nchini Tanzania tunaambiwa kwamba maporomoko ya matope kule Mbeya yamesababisha shule 5 kufungwa. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache na mengi zaidi ambayo nimekuandalia, wewe ambatana na mimi uweze kujua vitu vingi ambavyo nimekuandalia asubuhi ya leo hii hapa mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja sasa tuanze uchambuzi wetu na tunaanzia katika taarifa hii ambapo tunaambiwa viongozi wa dunia wahimiza Israeli kutolipiza kisasi. Viongozi wa dunia wanaishauri Israeli kutolipiza kisasi baada ya Iran kufyatua mamia ya drone na makombora dhidi yake siku ya Jumamosi ili kuepusha kanda hiyo kutumbukia kwenye mzozo zaidi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameitaka Israeli kuchangia hatua zitakazotuliza mzozo katika kanda hiyo ya Mashariki ya Kati licha ya shambulizi la Irani dhidi yake. Kansela huyo amewaambia waandishi wa habari mjini Shanghai, China kwamba vile vile Irani lazima ikomeshe uchokozi. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron amekiambia kituo cha utangazaji cha BBC kwamba Uingereza haiungi mkono ulipizaji wa kisasi. Baadhi ya serikali za Afrika nazo zimehimiza Israeli pamoja na Irani kuepusha kuchochea mgogoro zaidi. Wanasema kwenye taarifa yake iliyochapishwa kwenye ukurasa wa X, Rais wa Kenya William Ruto amesema ingawa shambulizi la Irani dhidi ya Israeli linaashiria tishio kwa amani na usalama wa kimataifa, Israeli inapaswa kujizuia zaidi katika jibu lake. Wito kama huo pia umetolewa na serikali ya Afrika Kusini pamoja na Nigeria. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema nchi yake itafanya kila iwezalo kuepusha machafuko kuongezeka Mashariki ya Kati baada ya shambulizi la drone pamoja na makombora ambalo halikutarajiwa la Irani dhidi ya Israeli. Amesema hayo alipozungumza na kituo cha utangazaji cha BFM TV. Anasema kulingana na taarifa hiyo, Macron anakuambia watawajibu kuishawishi Israeli kutojibu mashambulizi ya Irani kwa njia ya kuongeza uhasama. Amesema lengo linapaswa kushawishi mataifa katika kanda hiyo na kuitazama Irani kama hatari au tishio, na kwamba wanapaswa kuongeza vikwazo na shinikizo dhidi ya shughuli za nyuklia ndani ya Iran. Macron amesema wanahitaji kusimama na Israeli kuhakikisha wanailinda kikamilifu, lakini pia kuepusha mzozo kutanuka zaidi. Ameongeza kuwa ndege za Ufaransa zilisaidia kudungua drone pamoja na makombora yaliyokiuka anga ya Jordan. Katika tukio jingine, Ujerumani imemuita balozi wa Irani aliyeko Berlin kuhusiana na shambulizi la Irani dhidi ya Israeli. Msemaji wa serikali ya Ujerumani amesema hayo na kuongeza kuwa tayari wafanyakazi wanafanya mazungumzo. Kulingana na msemaji huyo, Irani ilimuita balozi wa Ujerumani mjini Tehran siku ya jana, anakuambia kuhusiana na kile alichokiita kuwa ni misimamo isiyowajibika ya Ujerumani, Uingereza pamoja na Ufaransa ambao pia mabalozi wao waliitwa. Anasema kwa mara ya kwanza katika historia ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, taifa hilo lilifanya mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya adui wake mkuu Israeli kwa kurusha ndege zisizo na rubani 300 na makombora kadhaa, lakini Israeli na washirika wake waliweza kuzuia takribani makombora na droni zote. Irani ilisema shambulizi hilo lilikuwa ni ulipaji kisasi kufuatia tukio la kuuawa kwa afisa wake wa ngazi ya juu wa jeshi kwenye shambulizi lililofanywa katika ubalozi wake nchini Syria. Na kwingineko tunaambiwa wanamgambo wa Hezbollah Nchini Lebanoni wamedai kulipua mabomu kuwalenga wanajeshi wa Israeli ambao wamedai walivuka na kuingia ndani ya Lebanon. Wanasema jeshi la Israeli limesema wanajeshi wake wanne walijeruhiwa usiku wa kuamkia leo hii kwenye mlipuko katika eneo la mpaka wao wa kaskazini, lakini bila ya kueleza kundi lililohusika na mashambulizi hayo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo twende moja kwa moja katika taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema atamuonya Rais Xi Jinping dhidi ya kile alichokitaja ni kutoa msaada wa kijeshi kwa Urusi. Kansela huyo anatarajiwa kukutana siku ya leo na Rais Xi Jinping mjini Beijing. Katika mazungumzo yake hapo leo, anakwambia yatatazamiwa kuvuta nadharia ya kimataifa huku mzozo wa Ukraine ukiwa umeendelea kuwa ni changamoto kwa mataifa ya Ulaya. Kansela huyo atatumia ziara hiyo kuzungumzia na kuzungumza na Rais Xi Jinping kuhusu uungaji mkono wa China katika uchumi wa Urusi katika kipindi cha miaka miwili baada ya Moscow kufanya uvamizi kamili nchini Ukraine. Kabla ya kuwasili nchini China, kansela huyo aliandika katika mtandao wake wa X kwamba amefanya mazungumzo na rais wa Ukraine Zelensky kuhusu mashambulizi makubwa ya anga ya Urusi dhidi ya miundombinu ya nishati nchini Ukraine na kuendelea na msisitizo wake wa mara zote kwamba Berlin itaendelea kuiunga mkono Kiev bila kutetereka. Akiwa mjini Shanghai, ikiwa ni sehemu ya ziara yake katika chuo kikuu cha Ndonji, kiongozi huyo amesema Urusi inaendesha vita vya ushindani dhidi ya Ukraine, lakini haipaswi kupata msaada ili kufanikiwa katika vita hivyo vilivyodumu kwa takribani miaka miwili sasa. Shambulio la Urusi dhidi ya Ukraine sio suala linaloihusu Ulaya peke yake, sababu kadi itakavyoendelea kushambulia itazidi kuwa tishio na amani na usalama wa kila pahala katika sayari hii. Aliongeza kuwa kwa sababu hiyo, anasema nitazungumza juu ya vita hivi ambavyo Urusi inaendesha dhidi ya Ukraini na ninasisitiza kwamba hakuna anayepaswa kuisaidia Urusi ili kufanikiwa. Tangu Urusi ilipovamia kamili nchini Ukraini mnamo Februari 2022, China ambaye ni mshirika wa karibu na Moscow ilikataa kukosoa uchokozi huo hadharani. Beijing imeendelea kuimarisha uhusiano wake wa kibiashara na Moscow na mataifa hayo mawili yanafanya luteka za pamoja za kijeshi. Juma lililopita Marekani iligundua kuwa China imeongeza mauzo yake ya zana mbalimbali kwa Urusi ili kuisaidia katika operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine. Aidha, kansela huyo alionyesha wasiwasi wake juu ya uvamizi wa China dhidi ya Taiwan, kisiwa kinachojitawala ambacho Beijing inasema ni sehemu ya himaya yake. Kando na masuala ya kisiasa na diplomasia, kansela ametoa wito wa kuwapo kwa ushindani wa haki katika masuala ya kibiashara na China, huku akionya juu ya utupaji wa taka na uzalishaji uliopitiliza wa bidhaa. Mtazamaji unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti hii hapa ya www.bbcswahili na unapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende nchini Rwanda. Nchini Rwanda tunaambiwa kwamba imezuia matumizi ya dawa inayoshukiwa kuwa na sumu. Mamlaka ya kudhibiti viwango vya dawa nchini Rwanda imeondoa dawa ya kikohozi ya watoto ya kampuni ya Johnson and Johnson kutokana na wasiwasi wa kuwa na kiambata cha sumu. Hatua hiyo ya tahadhari imechukuliwa baada ya Nigeria kusema vipimo vya maabara ya dawa hiyo ya maji vilionyesha kwamba kiwango kikubwa cha aina ya kemikali ambayo inahusishwa na vifo vya watoto nchini Gambia. Rwanda imeungana na Kenya, Afrika Kusini na Nigeria kurejesha dawa hizo zinazotumika kutibu kikohozi, homa kali na mzio kwa watoto. Dawa zilizorejeshwa zilitengenezwa na kampuni ya J&J nchini Afrika Kusini mwezi Mei mwaka wa 2021 kabla ya kuuzwa na kampuni ya Kenvue ambayo sasa inamiliki chapa ya Benylin P, ambaye imesema inafanya uchunguzi wake wa kufanya kazi na taasisi za afya kuangalia hatua inayoweza kuchukuliwa.
Katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tukiachana nayo tunaelekea nchini Nigeria ambapo tunaambiwa idara ya kupambana na ufisadi ya Nigeria imepata zaidi ya dola milioni 25 zilizoibiwa. Idara ya kupambana na ufisadi nchini Nigeria imesema kuwa tayari imepata takribani dola milioni 27 kufuatia uchunguzi dhidi ya waziri wa serikali aliyesimamishwa kazi pamoja na maafisa wake. Rais Bola Tinubu alimsimamisha kazi waziri wa masuala ya kibinadamu na kuangamiza umaskini Betta Edu Januari mwaka huu kufuatia tuhuma kwamba alielekeza fedha za umma kwenye akaunti binafsi za benki. Tinubu pia alimsimamisha kazi kiongozi wa uwekezaji wa jamii kwenye wizara hiyo Halima Shehu kutokana na tuhuma za ufisadi. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, Shehu alikamatwa na kisha kuachiliwa kwa dhamana. Taarifa zaidi zinasema kuwa aliyekuwa waziri wa wizara ya kupambana na umaskini Sidia Umari pia alikamatwa ili kusaidia kwenye uchunguzi. Tinubu tangu kuchukua madaraka mwaka uliopita amefanya marekebisho kadhaa ya kiuchumi, wakati pia akiwasimamisha kazi maafisa kadhaa serikalini akiwemo gavana wa Benki Kuu Godwin Emefiele. Tukitoka nchini Nigeria, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Tanzania ambapo tunaambiwa maporomoko ya matope Mbeya yamesababisha shule 5 kufungwa. Takribani wanafunzi 3,000 watakosa masomo baada ya shule 5 kufungwa kwa muda baada ya kutokea kwa maporomoko ya tope kutoka mlima Kawelete katika kata ya Itenzi katika jiji la Mbeya. Wanasema shule zilizofungwa ni Tambukareli ambayo kwa sasa inatumika kuweka kambi maalum ya waathirika, huku shule ya Melzi Mafanikio na Itenzi Sekondari zikifungwa kwa tahadhari na Generation ambayo imefunikwa na matope. Amesema kwa sasa wataalamu wa miamba wanaendelea na uchunguzi, wakimaliza na kutoa ripoti ndipo watajua hatima ya shule hizo. Shule ya Generation ilifunikwa na tope, hivyo itasimama kwanza, na shule ya msingi Melzi Mafanikio na Itezi zinafungwa kwa muda kwa tahadhari na Tambukareli inatumika kuwastiri waathirika, amesema Abdalla. Mpenzi mtazamaji, twende tukamaliza na taarifa ya michezo hii moja kwa moja ambapo tunaambiwa kwamba Macron amesema sherehe za ufunguzi wa michezo ya Olimpiki ya Paris zinaweza kuhamishwa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kwamba sherehe za ufunguzi wa michezo ya Olimpiki ya Paris zinaweza kuhamishwa kutoka mto Seine ikiwa hatari ya usalama ni kubwa sana. Bwana Macron amesema inaweza kufanywa tu katika eneo la Trocadero ng'ambo ya Seine kutoka mnara wa Eiffel baada ya kufunga sehemu iliyopangwa ya mto huo. Aliongeza kuwa inaweza hata kuhamishwa hadi katika Stade of France na kurejea sherehe za kitamaduni. Amesema atafanya kila linalowezekana kuwa na suluhu ya Olimpiki. Rais wa Ufaransa alikuwa akidokeza utamaduni wa kihistoria kwamba amani lazima iwepo wakati mchezo wa Olimpiki. Katika mahojiano na RMC katika Grand Paris, moja ya kumbi za Olimpiki, Bwana Macron alisema tunataka kufanya kazi kuelekea suluhu ya Olimpiki na nadhani ni fursa kwangu kushirikiana na mashirika yetu mengi. Sherehe ya ufunguzi tarehe 26 Julai inatazamiwa kuwa ya kwanza kufanyika nje ya uwanja wa michezo. Zaidi ya wanariadha 10,000 wanatarajiwa kusafiri kwa umbali wa kilomita 6 wa Seine kwa mashua 160. Hapo awali waandalizi walikuwa wamepanga kuwapokea watu wapatao 600,000 kutazama sherehe hiyo kutoka kwenye kingo za mto. Mpenzi mtazamaji, matangazo ndo haya hapa tulikuwa tumekuandalia asubuhi hii hapa leo Jumanne tarehe 16 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili tulikuwa tunachambua matangazo haya na tulikuwa tunakuletea hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakie asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.